Wewe ni mshindi wa milioni 25. Susan, uko poa? Mimi nakushauri ungekaa chini.
Yeah.
Kaa chini kidogo. Uko sawa?
Niko sawa.
Unajisikiaje Susan?
Nasikia furaha sana yani, hata siamini yani.
Hongera sana Susan. Tigo tumefurahi kukutangaza mshindi wetu wa milioni 25. Una ujumbe gani?
Asante Yesu.
Una ujumbe gani kwetu na kwa wateja wetu wa Tigo Pesa? Unasemaje? Unajisikiaje?
Ni kwamba nilikuwa siamini hichi kitu, lakini kwa sasa naamini. Yes, nimeshinda milioni 25.
Naona upo na wenzako hapo, wanasemaje? Wanajisikiaje?
Pole sasa. Wananipongeza.
Naomba kuongea na mmoja wapo.
Halo.
Halo jamani, Susan amekaa chini, naona kama vile pressure imepanda.
Amepanda, tunapanda na pressure kuja kumpoza hapa jamani. Ameshinda nini?
Hongereni sana. Ameshinda pesa na Tigo. Tigo Pesa tumemzawadia shilingi milioni 25 kwa kufanya amefanya miamala ya Tigo Pesa akashinda kwenye kampeni yetu ya Pesa Mwaa Mwii.
Milioni 20.
Yeye ndio mshindi wetu wa kwanza, ndio mshindi wetu mkubwa. Tumefikia mwisho wa kampeni yetu ya Pesa Mwaa Mwii, ambapo leo tutatafuta washindi wakubwa wa milioni 10 ambao washindi hao watakuwa ni 10 wanaoshinda milioni 10 10 kila mmoja, na pia tutapata mshindi mmoja atakayejishindia milioni 25. Washindi hawa walikuwa wakifanya miamala kama kulipa bili, kutuma pesa kwa mteja wa Tigo Pesa aliyesajiliwa, kupokea pesa kutoka mitandao mingine, au kutumia lipa kwa simu, au pia kufanya malipo ya serikali. Kwa hiyo wateja hawa walikuwa wanafanya miamala hii kuanzia tarehe 14 mwezi wa 3 kampeni ilipoanza mpaka tarehe 17 mwezi wa 4 ambapo kampeni ndio iliisha. Leo tutawatafuta washindi hawa kwa kufanya draw pembeni ya mwakilishi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Elibariki Senga Senga ambaye atahakikisha tumewatafuta washindi hawa kwa haki kabisa.
Thank you. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Halo,
Halo, habari?
salama za kwako?
Nzuri, naitwa Mary Rutta, napiga kutoka Tigo
Yes.
na habari njema za kueleza kuhusu promotion yetu ya Pesa Mwaa Mwii. Umeshawahi kuisikia?
Waga napataga message zinasema ya napataga message nimesha kusikia ndio.
Okay. Sasa kwenye hii promotion ukifanya miamala ya Tigo Pesa kama kutuma pesa, kulipa bili, kufanya malipo ya serikali, unaingizwa kwenye draw na unaweza ukashinda zile zawadi za wiki kwenye draw ya wiki kama milioni 2, na pia mwisho wa kampeni unaweza ukashinda milioni 10 au milioni 25. Unakumbuka kufanya miamala ya Tigo Pesa kipindi cha kampeni hii?
Nimefanya miamala ya Tigo Pesa. Waga nanuaga luku, nanunua vocha na kama wiki iliyopita nimelipia polisi,
Okay.
na kabla ya wiki hiyo nilinunua kitu wiki kuu, na pia nadhani ya nani hawa uhamiaji pia nililipia kwa kutumia Tigo Pesa.
Sawa. Unaweza sawa sawa. Unaweza ukatutajia majina yako matatu?
Naitwa Kalunde Ismail Fundikira.
Kalunde Ismail Fundikira.
Ndio.
Okay, unaishi wapi?
Naishi Kinondoni.
Kinondoni. Na unafanya kazi gani?
Mimi nauza viwanja dalali, nauza viwanja vya kampuni.
Ni dalali wa viwanja.
Na una umri gani?
Na miaka 31.
Sasa Kalunde, nina habari njema sana za kuelezea. Upo tayari?
Nipo tayari.
Mbona kama sikusikii vizuri? Upo tayari?
Nipo tayari.
Kalunde, wewe ni mmoja wa washindi 10 waliojishindia shilingi milioni 10.
Milioni 10.
Umenisikia vizuri?
Milioni 10. Milioni 10.
Milioni 10.
Niko wapi na
Kalunde, upo na sisi bado?
Niko.
Hongera sana. Unajisikiaje?
Sijui najisikiaje.
Utaifanyia nini hela yako?
Sijajua bado, akili yangu bado haijakaa sawa. Sijajua, lakini najua nitafanya kitu cha kuniendeleza.
Hongera sana.
Sijajua bado nitafanyia nini, lakini Mungu wangu.
Hongera sana Kalunde. Tutakutafuta kuwasiliana na wewe jinsi ya kufanya handover ya kupata zawadi yako, lakini una kitambulisho cha NIDA?
Ndio, ninayo soft copy.
Una soft copy?
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Hongera sana, tutawasiliana na wewe uje kwenye ofisi zetu wiki ijayo.
Sawa, hamna shida.
Haya, hongera sana.
Asante.